Mwambie tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Sema tena, tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Mwambie mwenzako mimi ni kamanda. Mwambie mwenzako mimi ni kamanda. Mwambie tena mimi ni kamanda. Mwambie tena mimi ni kamanda. Hebu chapa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bado sijasikia, sema Amen. Hebu mwambie jirani yako kumekucha. Mwambie kumekucha kwenye viwanja vya Mungu. Mwambie kumekucha kwenye viwanja vya Mungu. Anga lote la eneo hili, anga la eneo nakoishi, kumekucha. Kumekucha. Sema kelele yangu ni silaha. Sema kelele zangu ni silaha. Tunaangusha kuta zote za Uajemi, za masumbwe, za mizimu, tunaziangusha. Haleluya! Mwambie jirani yako karibu. Mwambie tena karibu. Hebu weka misuli kwamba wewe ni kamanda. Sema mimi ni kamanda. Nimepandwa kwenye udongo mzuri.
Nimepandwa kwenye udongo.
Nimepandwa kwenye udongo mzuri.
Nimepandwa kwenye udongo mzuri.
Biashara zilizokuwa zimegoma,
Biashara
zipende zisipende, zitakubali na zimeshakubali. Mimi sio wa jana na kesho sitakuwa wa leo. Kwa ninapotoa mguu wangu kanisani, malango ya biashara na shughuli zangu yawe yamefunguliwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sikiliza nikwambie, kuna kitu ambacho unaweza usielewe. Haleluya. Kuna watu walitembea na Yesu, sema walitembea na Yesu, lakini hawakuwahi kuchukua nguvu za Yesu. Haleluya. Na kuna watu waliishi na Yesu, lakini hawakuwahi kuchukua nguvu za nani? Za Yesu. Yupo mtu mmoja dhaifu aliyekuwa ametengwa. Huyu hakutambulishwa kwa jina, sifa yake kubwa, anaitwa ni mwanamke aliyetokwa damu kwa muda wa miaka 10 na ngapi? Na miwili. Unaposikia makutano yalikuwa yanamfuata Yesu, nisikilize. Watu wanaume kwenye mkutano, watu wachache kwa Yesu walikuwa wanaume 5,000. Huo ni watu wachache. Ambaye hesabu ya wamama unaambiwa piga hesabu ya mwanaume mmoja wanawake 7, maana yake 5,000 mara ndio wanawake.
Mara saba.
Ya watoto tuchukue tu selusi ya hiyo hesabu ambayo utaipata, alafu unganishe. Lakini mmoja, haleluya. Nataka nikufundishe kitu hapa cha kuchukua nguvu ya Yesu. Haleluya. Ili vitu vitokee unahitaji kuona nguvu ya Yesu.
Amen.
Yule mwanamke kaazimia moyoni mwake. Haleluya.
Amen.
Imani ni imani, lakini zimetofautiana. Kuna imani ya kuvuja au ya kunyonya nguvu. Kuna imani ambayo ina switch ya kwenda kuswitch nguvu kwa Yesu, alafu ipokee. Haijalishi umeokoka miaka mingi, hiyo haijalishi, Yesu hana hicho kitu. Watu walikaa naye, walitembea naye, na hata ukifikiria yule mama ilikuwaje mpaka akafike kwa Yesu, akasema moyoni mwake, nikigusa pindo lake tu la vazi lake, mimi nitapona. Haleluya, haleluya. Nikigusa pindo la vazi lake, mimi nitapona. Jina la Bwana libarikiwe. Mama akapenya. Na wale watu, sikiliza, walikuwa wanafanana. Yesu kwa kuwa alitembea nao, wakina Petro walifanana kutembea, na inawezekana siku hiyo akavaa mavazi yanayofanana. Kwa hiyo ilitakiwa akisema ndio yule, akifika miguuni inatakiwa muangalie usoni. Ni gharama kubwa hiyo.
Ni gharama kubwa mno. Jeshi liko pale linalinda mwanaume asiguswe na mtu mwingine, lakini yule mama akaibeba imani ambayo ndani yake kuna swichi ya kwenda kuswichi na Yesu ila inyonye ile nguvu. Alipopenya akagusa pindo la lile vazi, mara damu yake ikakoma. Shida na umaskini wako na magonjwa yako vinakoma ukiligusa hilo pindo la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikiliza Yesu alichokisema. Akasema, ni nani aliyenigusa? Mama akaanza. Petro akashangaa, hivi Bwana, wewe watu wote hao tutajua nani amekugusa? Akasema sio mguso wa kawaida, nimeona nguvu zimenichomoka. Haleluya. Hii point sio nielewa. Yesu mwenyewe anasema kuna nguvu imechomoka ndani yangu. Lakini wakina Petro wako pale hawajawahi kuona kama hawajawahi kumchomoa nguvu, hawajawahi. Wanakula naye, wanatembea naye, maana yake walikuwa na mazoea wakati mwingine. Haleluya.
Amen.
Na maanisha nini? Usiuzoee hofu. Shikilia imani iwe na vipengele na nyakati. Hii ni nyakati ya kuchomoa nguvu kwa Yesu ili nipenye mahali hapa kulipo pagumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu keti nisije nikakuchosha. Keti, maana sisi wengine tushazoea. Haleluya. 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 Yesu anasema kuna nguvu zimechomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu zimenichomoka. Ni nani aliyenigusa? Hae, mitume waelewi hii kitu ni vipi, inawezekana wewe huelewi, lakini yule mwanamke alielewa yeye. Hata hapa yupo mtu anaelewa. Sijui kama mnaelewa vizuri wapendwa. Switch ya imani ya kuchomoa nguvu kwa Yesu. Sema switch ya imani.
Switch ya imani.
Switch ya imani. Kumbe sio somo, ni kiki. Mungu awabariki. Pigie Yesu makofi. Ni kitu nahubiri. Sasa pamoja niambia. Ndio nimuulize Emma mmoja niambia kwamba atatuhubiri kumbe. Ya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nahisi nguvu fulani. Mama Elia, mbona kama mna amani sana? Mwezi ujao mnaanza kujenga msingi. Mbona useme amina? Mbona useme amina? Mwezi ujao unaanza kujenga msingi. Shika hiyo hapo kamata. Kwa hiyo leo kuja ipigie hesabu wewe. Na hiyo mamlaka itakubalika tu. Tunaiachia ndani yako. Mwezi ujao uwe na kiwanja sio na kiwanja, mtaanza kujenga msingi. Kuna mtu nilimwambiaga mama nao. Nimwambia wiki ijayo mnaanza kujenga, hawana hata hela. Ile nyumba ya pili ile, mama nao anadanganya. Mlijenga mkujenga? Chini mpaka juu. Haleluya. Yani Yesu bwana. Kuna watu wanatamani kujenga huko. Mbona leo nasikia kuombea ombea tu.